Katika video hii tutajifunza jinsi ya kutumia kanuni ya random. Ziko aina mbili, kuna random ya kawaida na random between. Random ya kawaida sitaizungumzia sana kwa sababu yenyewe ina vitu vichache. Kwa mfano kuandika neno rand, fungua mabano, funga mabano, ukibonyeza enter basi inakuletea namba fulani. Yenyewe inaleta namba kati ya 0 mpaka 1, namba zote kati ya 0 hadi 1. Inaweza kuwa 0 yenyewe au 0 nukta kadhaa au 1 kamili. Kwa hiyo ni rand. Tuende kwenye random between, yenyewe ndio tutakayozungumzia kiundani zaidi. Kwa mfano hapa ukawa na wanafunzi wako darasa dogo na wanafunzi 32. Sasa ukaamua kupanga na wanafunzi wako kwamba kama mimi kwa muhula huu nimeamua wanafunzi wangu kwamba wewe kwa mfano labda RS itakuwa angalau kwenye jaribio la kwanza upate marks kuanzia, ili tuchukue shule kama shule ya msingi, kwenye jaribio la kwanza upate marks kuanzia 41 mpaka 50. Yani tuzungumzie masuala tu ya A, tuzungumzie B wala C au D au E. Kwa hiyo unampangia pale mwanafunzi, unamwambia kama mimi kama mwalimu wako nimepanga katika mtihani huu, katika mitihani hii jaribio la kwanza upate marks kuanzia 41 mpaka 50. Kwa hiyo unapangia wanafunzi wako, wanasema kwamba wewe labda Alice au Angela au Daniela nataka upate marks, andika pale rand between. Kwa rand between ina sehemu ya bottom na sehemu ya top. Kwa sehemu ya bottom nitaandika marks ya kuanzia kwamba nataka upate marks, ngoja tuandike 42 kabisa, kwamba upate marks kuanzia 42 na kuendelea, sio chini ya hapo. Nakubaliana na wanafunzi wako, wanaambia kwamba mimi mwalimu wako nimepanga upate kuanzia marks kama hii, sio chini ya hapo, ili angalau uonyeshe matokeo mazuri na mpaka 50 pale unafunga. Kwa ukibonyeza enter tayari inasema huyu itakuwa apate marks 49. Kwa hao wengine wana double click tena kuja mpaka huko chini, mwanafunzi wa 31, 32, yeye anasema apata 42, 42, 47 na kadhalika. Sasa kwa sababu ni formula hii, ili isi, kwa mfano hapa nikiweka tena nyingine, hizi zingine zitabadilika. Kwa mfano hapa nikivuta kuja huku mpaka pale, so unaona zinabadilika badilika kwa sababu ni random, yani formula inafanya kazi kila unapofanya mahesabu kwenye chumba kingine. Kwa hiyo hili sasa niifunge hii formula hapa isibadilike kwenye hii jaribio la kwanza, yani marks ziwe vile vile. Natumia njia ya kucopy na kupaste. Kwa nabonyeza control C alafu control V. Kwenye V hapa itaniambia paste special. Kwa hiyo kwenye paste special hapa, paste options, nitachagua values only, values only. Kwa tayari zimesha kwa namba kama namba. Sasa hapa jaribio la pili naweza kawekea labda waanzie ngapi? Waanzie 45 mpaka 49. Hii nikaweka labda ikawa ngumu kidogo, ni sawa waanzie 43 mpaka 47. Alafu inayofuata hii nikasema waanzie 41 mpaka 45. Inayofuata hii jaribio hilo linalofuata nikasema kwamba labda waanzie 44 mpaka 47. Na la mwisho hili nikasema basi wabanane wote sehemu moja juu kabisa, kwa 48 mpaka 50. Kwa ninachofanya basi pale na double click tu shuka chini huko. Haya, na baada hapo na control C ili si nani, afu na control V ili baki vile vile bila kubadilika badilika, values only. Kuna save. Kwa tayari sasa print hii max. Naambia wanafunzi wangu katika mwaka huu wa masomo mimi na nyinyi tunaomba tukubalia kitu fulani kwamba alama mtazopata kwenye jaribio la kwanza, basi kwa mfano huyu mvulana Deoglas, basi isiwe chini ya 47.
Sio chini ya 47. Na jaribio linalofuata la pili usiwe chini ya 46 alama kati ya 50. Na jaribio linalofuata basi usiwe chini ya 44. Hata kama mtihani, hata kama jaribio litakuwa gumu namna gani, basi ukomae isiwe chini ya hapo. Na inayofuata 42, inayofuata 47, inayofuata ngapi? 49. Kwa hiyo nakubaliana nao, basi na mwishoni unaweka sehemu ya kusaini. Kila mwanafunzi atasaini mbele ya alama zake. Hapo naweka sehemu ya kusaini. Kwa maana makubaliano haya kati ya mwalimu wa somo na mwanafunzi husika. Na kila mwanafunzi anaambia anakili hizi alama zake kutoka jaribio la kwanza mpaka jaribio la ngapi? La sita. Baadaye mwalimu anazitunza. Na baada ya hapo sasa unatunza kwenye faili lako, na kila jaribio basi mwanafunzi anamwambia angalie, je, amevuka lengo au yuko chini ya lengo, malengo amejiwekea. Basi hii ni upande wa alama. Hata sekondari unaweza kufanya hivyo. Kwa mfano A inaanza 75 mpaka 100. Basi unaweza kama kufanya hivyo, kubaliana nao wanafunzi mkafanya. Hiyo ni sehemu ya kujiwekea malengo kwa upande wa alama. Twende kwenye labda mtu unataka kufungua ofisi fulani, labda stationery. Sasa vitu navyo pale, lakini sasa hujaamua kama uchukue idadi gani kwenye kila kitu. Kwa hiyo unatumia hii program ya random kama kuleta tu namba za makisio au namba ambazo namba za kubuni. Na jumla mwishoni kwa jumla upate jumla ambayo sasa kwa namba hizi basi nijiandae kiasi gani. Kwa mfano hapa unaweza kuamua labda zungumzia kwa dozen au zungumzia kwa box au zungumzia kwa carton. Sasa hapa nazungumzia kwa kimoja kimoja. Kwa mfano hiyo counter book kwa ya 2 basi nazungumzia kwa kimoja. Kwanza kama kuweka kwamba labda sasa na RANDBETWEEN hapa. Kwa kiasi cha chini cha hizi counter ziwe angalau dozen moja ni 12, dozen mbili angalau dozen tatu, dozen tatu ni 36. Kwa hiyo ziwe angalau 36 mpaka dozen 4 ambayo ni 48. 48. Funga pale, bonyeza enter. Kwa hiyo nikibonyeza hiyo sehemu tayari itakuwa imeshaweka kila moja idadi yake. Sasa na copy na paste na copy, right click, paste special, nachagua values only. Kwa hiyo hapo tayari kwa hiyo fomu imeshafutwa, nimebaki tu na vitu vyangu. Kwa kila kimoja sasa kitakuwa kimeshawekwa idadi yake pale. So delete pale. Kama idadi yake pale na jumla kama itabidi niandae 2,667,400 na ngapi? 450. Yaani kwa angalau kiasi hicho. Au kwa kadirio la juu, ni milioni 3. Kwa tayari utajua kwamba angalau kwenye hiki niandae kiasi gani, kwenye hiki niandae kiasi gani, na idadi yake kabisa ipo pale. Kwenye daftari au niandae kiasi gani mpaka mwisho. Hiyo ni moja ya matumizi ya kanuni ya random between, RANDBETWEEN. Kwa hiyo nimetumia mifano hii, mifano halisi, ili angalau tuweze kuifanyia kazi huko katika maisha yetu ya kila siku. Basi kwa maswali, maoni au ushauri tuandikie kwenye comments, na vile vile usisahau kulike na kushare na wapendao, ili angalau tujifunze wote, tusaidie katika sehemu mbalimbali za maisha, sehemu mbalimbali za ajira. Na vile vile nafundisha haya ili kila mtu basi akiweza basi ajiajiri kwa kutumia hiyo program, kwa mfano kupanga matokeo, kufanya nini, inasaidia. Karibu vile vile kusubscribe kama ndio mara ya kwanza kuangalia video za channel hii, na asante sana, karibu.